Yake ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa anataka atoe ngoma pia. Alikuwa kwenye project yake ambayo alikuwa anaiandaa. Nasi ngoma yake sio inaitwa Tokomeza Chawa. Tulikuwepo pale. Ugumu ambao ulipokuja ni kwamba yeye alikuwa kwenye mishe zake na mimi nipo studio kwa sababu nahangaikia mishe zangu ili ziende. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo kwenye kumpata pale kwamba ili aje kutengeneza kazi yangu, aache kazi yake kuja kutengeneza kazi yake. Ndio ugumu ulipokuwa.
Kumekuwa na taswira au sijui tuseme kama watu wanakuwa wanaona vitu kama tofauti, wanasema hip hop labda haiuzi. Wewe unazungumziaje?
Hao ni waongo, hip hop inauza bwana.
Ina mafanikio kabisa.
Anaonekana. Ingekuwa ina mafanikio wasingekuwa wanafanya. Kwa sababu wanamuziki wengi sasa hivi ni hip hop na ndio ipo juu. Ina mfano ukimsikia kuna Young Killer, kuna Young Lunya, kuna Moni, pia kuna Nacha huyo Nyasubi, kuna nani huyu dogo nani huyu anaitwa nani huyu anaitwa Manengo, pia wapo kwenye hit. Kwa sababu ingekuwa haiuzi isingekuwa inapigwa na isingekuwa wanafanya, kwa sababu hawezi kufanya kitu ambacho hakikulipi.
Watu kwenye mziki wa Tanzania, kitanzania Tanzania wanaamini, kumekuwa na uaminisho huo. Sijajua kwa upande wako, nataka utanijibu hili swali. Watu wanakuwa wanaamini kwamba ukiwa unataka kufanya mziki ili uende, basi lazima ufanye tukio, namaanisha kiki. Wewe unaamini kwamba bila kiki mziki hauendi ama ikoje? Utanipa jibu pia kwa nini labda uamini au kwa nini unaamini.
Wale wanapotengeneza kiki ili kazi zao ziende, pia wapo kwenye msingi kwa sababu wanatengeneza kiki ili muziki uende. Sawa. Kwa mimi siwezi kusema kwamba muziki lazima nitengeneze kiki ili niende. Na kiki zinakujaga. Hamna mtu ambaye alifanya muziki akasema kwamba anaandaa kuja kutengeneza kiki ili aje atoke. Kile kitu waga kinakuja tayari kipindi ambacho ushafanya muziki, kiki ya kuja kuleta sijui nani inakujaga tayari ukiwa kwenye muziki. Kwa hiyo inakujaga tu kama zali, yani kwamba imekuja imetokea ukafanya vile ndio ikawa. Kwanza waga anabahatisha tu kiufupi.
Wasanii wa hip hop mmekuwa kama sometime kama mpendani, sijui tuseme mnakuwa na makundi fulani, alafu wanasema watu wasanii wa hip hop kama wasanii fulani wakorofi. Kuna ukweli gani labda?
Ukorofi upo pia, kwa sababu ukorofi unapokuja, msanii kwanza kama msanii wa hip hop wengi hawapendi masiara, alafu wanavyoingia kwenye kazi kama kazi, huwa anapenda kufanya kazi kama kazi. Alafu vitu vingi, na wasanii wa hip hop wengi wanaamini, wengi kwanza wanasema kwamba kuna wana ukorofi. Ukorofi unakuja, ukorofi una aina nyingi. Ni ukorofi wa aina gani ambao nimeongelea wewe?
Yaani wanakuwa tuseme wana mabifu bifu fulani hivi, mtu kidogo kama mwenzake hadi kimtani mtani wana makundi.
Kivipi yani kwamba umemind vipi? Yani kwamba umemind mwenzako, msanii mwenzako kwamba lapa. Huwezi kumind mtu bila nani, bila kosa. Lazima kuna kitu ambacho kimemfanya mind. Tunaweza kuchukulia mfano upi labda kwamba kuna nani ambaye ushawahi kumuona amemind alafu tujue tunalifanyaje hilo.
Mimi nadhani kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, kulikuwa na mabifu hapa kati ya kama sikosei wasanii pale wa TMK ambao kuna kina Juma Nature, kulikuwa na ndugu yetu Chege, wakawa kabisa hadi haziendi mpaka hapa juzi juzi kati tumeona kidogo kama wako pamoja. Mfano mzuri nimekupa huo hapo,
Sasa usikute wale kutana labda kwenye mishe za, unajua nani Chege na huyu umesema nani?
Juma Nature.
Juma Nature. Bifu linaweza likawepo kwa sababu kwanza hata bifu lao unahisi itakuwa sio la muda mrefu, kwa sababu kazi wamezifanya pamoja kwa muda mrefu. Hata bifu lililotokea lile lilikuwa halina uzito kwamba la kusemea kwamba eti limekuwa bifu kubwa la kuja kuleta sio noma na nini. Ama ndio maana sasa hivi unaona bado wapo wamerudi kwenye hali yao ya kawaida, japo sio kivile wamerudi kwenye hali ya kawaida. Bifu zinakuja kipindi sana ni kwenye pindi za kufanya kazi na pindi cha usikute tu labda ulingana kwa madem pia na lenyewe linahusika.
Sawa, tumezoea kuona wasanii wa hip hop wakiwa ni wanaharakati na wamekuwa nyimbo zao zimekuwa ni zile za kuhamasisha vitu fulani, labda watu kuhaso kwenye maisha, mambo ya vitu kama hivyo vinaendana. Lakini nikisikiliza wimbo wako upo kimahaba, kama sijakosea, ni wa mapenzi, si ndio?
Yeah.
Imekaaje kwako, labda idea ilikuwaje kwaje hadi ukatoa huu wimbo?
Hiyo idea bwana, hiyo idea ya hiyo nyimbo bwana, Naweza nikaiongelea hapa ikawa changamoto. Sema sio mbaya. Ile idea nimeitengeneza kipindi kwanza nikiwa nyumbani. Nikiwa sister mmoja hivi anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Loveness. Nimekaa naye pale. Sasa madada alikuwa na mambo fulani hivi ya, alikuwa kiufupi tu alikuwa ananikubali. Sasa ikabidi nitengeneze ile nyimbo kupitia yeye. Yeah, ilivyokuwa yani.
Lakini kuna ukweli kwamba wasanii wa hip hop lazima waimbe zile ngumu, yani sio mapenzi, yani ngumu zile.
Uwezekano wa kuimba ngumu upo kwa sababu kulingana na idea yako, na unajua idea inakuja kipindi ukiwa studio, na idea inakuja kipindi beat inavyopigwa linasemaje. Kwa sababu ukipigwa beat, lile beat lenyewe la hip hop lile huwezi kuimba mapenzi, na ukiimba mapenzi kama hii ngoma tunapiga sisi ni kwamba nitakuwa ni changamoto.
Unaamini mziki wetu wa Kitanzania bila makundi makundi unaweza ukaenda ama uwezi ukaenda? Lakini swali langu hili pia linaenda kutokana na tunaona mambo ambayo yapo kwenye mziki wetu. Tunaona kuna timu nyingi sana, timu sijui WCB, timu huku sijui Kings Music, sijui timu Konde. Wewe unaamini vipi?
Swala la timu naona muziki wa huwa wanaofanya sasa hivi wa timu ni wapo sahihi, na muziki ndo unakuwa kiufupi, muziki unakuwa mkubwa kwa sababu bila ushindani kitu hakiwezi. Ndio maana muziki wanaofanya kwa ushindani, na wanavyotengeneza makundi hivyo ni kwa ajili ya kutengeneza biashara ikue zaidi. Ndio maana ushindani umekuwa ni mwingi, kwa sababu sasa hivi nikiangalia kama kuna makundi manne yote yapo fire na yafanya vizuri. Kwa hiyo bila hivyo kazi itakuwa haziendi.
Wewe huoni kwamba hawa wanaofanya makundi wanakuwa wanasababisha wasanii ambao wanataka kuja sasa wengine wanashindwa, yani wanaweza wasifanikiwe kivile kwa sababu kuna makundi na imefika mahali imekuwa kama usipokuwa katika upande fulani huwezi kutoboa, huwezi kupata deli fulani. Wewe unasupport vipi hili swala?
Hilo swala la kusema kwamba ati hauwezi kupata mafanikio mpaka kwenye kundi ni uongo. Kwa sababu watu wengi tu ambao wapo kwenye wanafanya vizuri na wapo kwenye makundi na wanapiga vizuri na vitu vinaenda. Nikikupa mfano mdogo, kuna nani hapa dogo moja, nani huyu? Tukimuongelea nani Rapcha. Rapcha akaja juu na ni wajuzi. Hana muda mrefu. Sasa Rapcha nikimwangalia sasa hivi yupo juu na yupo anafanya vizuri na yupo na amekwisha kuwa star tayari. Na sidhani kama kuna kundi ambalo analishabikia hata kuliongelea. Na sijawahi kusikia anaongelea kundi lolote wala mtu yoyote.
Sawa. Kwa Kitanzania Tanzania ni msanii gani ambao wewe unasema huyu mwingine nataka nifanye naye collab na kwa sababu gani?
Hapa sasa hivi ambaye mtu ambaye nataka kufanya naye collab ambaye nimempoint ni Sarapina, mtoto wa kike, kwa sababu ana sauti fulani hivi ambayo inaweza kaje ikatengeneza muziki wangu ukawa mzuri zaidi.
Okay, ni huyo tu, lakini kwa wanaume
Kwa washikaji ambao na point ya kufanya naye kazi ni nataka kuja kufanya na Manengo.
Maneno.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa wale ambao wanakufuatilia muda huu, labda ungeweza kuwaambia sasa project zako labda kwa mwaka huu 2021, ambapo mwaka wenyewe nadhani unaenda kukingoni, si ndio?
Yeah.
Project zako zikoje ukiachana na hii nyimbo ambayo umetoa mpya?
Hapa zinakuja kwa sababu sasa hivi ngoma ambayo nimetoa kama kwenda kufungua njia. Ila tayari kuna kazi ambazo nimeziandaa pia zinakuja. Sio muda inakuja, zinatoka kazi zingine ambayo kuna ngoma ambayo nimeiandaa tena hapa hapa studio ya Smart. Kwa hiyo producer wangu anaiandaa, na hapa leo ilibidi nije nitengeneze kazi ambayo nilikuja kuimalizia. Kwa hiyo nitaimalizia, nitamwita director aje aiangalie, aishoot, then nitoe, kwa sababu tayari nishafungua njia na mipango pia ambayo nilikuwa nimeipanga, nimeshaipanga, nimeiplan, mambo yameenda. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikanipinga tena kufanya kazi nyingine.
Sawa, neno la kuambia sasa mashabiki zako, neno la mwisho katika kipindi chetu hichi, unawaambia kitu gani?
Nachotaka kuambia tu niwaambie kwamba waupende muziki wa hip hop, ni muziki mzuri na wausikilize. Na wamsikilize D-Fire kwa sababu anakuja.
Okay, wakumbushe kwa faida ya watazamaji labda mitandao tena ya kijamii Instagram, YouTube labda na sehemu nyingine ambazo unapatikana kama?
Instagram napatikana Dfire bwana. Ila YouTube ukiandika Dfire inakuja. Nani Facebook pia napatikana kwa Dfire bwana. Kwa hiyo ukinisearch sasa hivi unanipata kwa Dfire bwana Instagram, Dfire YouTube, Dfire bwana Facebook.
Sasa kipengele cha mwisho kidogo, una management?
Management mimi sina. Management ni mimi.
Ikitokea mtu anataka kukumanage, uko tayari labda
Kwenye swala lipi yani?
kukumanage kwenye kazi zako za muziki, kukusimamia muziki wako kiujumla?
Haitowezekana, ila nitahitaji, ila sio sasa hivi. Sasa hivi kwa sababu naweza, kuna vitu ambavyo navifanya na nimevipanga, nimeviplani mwenyewe, naweza nikavifanya. Kuna muda ambao utafika nitahitaji, nitaongea kwamba nitahitaji, na kama watanifuata nitawaambia, muda ukifika nitawaambia kwamba waje, kwamba sasa hivi nahitaji hiyo kazi. Ila kwa muda huu siwezi kama nitakuwa nahitaji, kwa sababu tayari vitu na ambavyo nimevitengeneza na vimeisha, na natengeneza pia na nazidi kutengeneza vingine na vipo tayari. Sasa sidhani kama kuna kitu cha kumuita kuja kuongea naye eti kunimanage, sisi tuongelee nini. Sidhani, ila vitu vyote mimi najua vipo tayari.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, mimi nakubali.
Yes bwana, ili kuaminisha wale na kutazama muda huu wangependa kusikia kionjo cha wimbo wako.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kionjo kinapigwa okay, sio mbaya. Acha waisikie. I'm bling bling kama jiga na flow zaidi ya niga, sauti zao ni simple ndo maana wanaiga. Wasongumu kama arko chungu kakwita mbwiga, spendi bri ila bado nipo nipo, anayepinga ni mshambo, ulimwengu umebadilika, usimshangae mwenye elimu kimwi ndo unamthapisha.
Inatosha, inatosha.